Hapa tu nje kidogo tu.
Dickson Njoroge aliye na umri wa miaka 36 alilazwa katika hospitali ya Kenyatta wiki jana muda ulipowadia kufanyiwa upandikizaji wa figo, miezi kadhaa baada ya wataalam hapa kupendekeza utaratibu huo.
Nilianza shida ya kidney last year, April 21st. I came here, they diagnosed me with kidney failure. And they told me that the only option is dialysis or transplant.
Dickson alichagua kupandikizwa baada ya miezi kadhaa ya matibabu ya kusafishwa damu mwilini kwa utumizi wa mashine, utaratibu anaosema ulikuwa ghali.
When you start dialysis, you have to go 4-hour session 2 times a week. Saa zingine unaenda inakataa, catheter ina block. Unajua sasa catheter bado it is expensive to put a catheter.
Cost of transplant medications is by far cheaper compared to dialysis.
Kundi la wataalam waliompandikiza figo Dickson Njoroge kwa mara ya kwanza walifanikisha mbinu ya upasuaji ya kuingiza tumboni kifaa chenye neli na tochi kupitia ukuta wa tumbo maarufu laparoscopic.
A while ago, we were making big incisions in the abdomen to get the kidney out, surgically and transplant it. Over the past few weeks, we have joined the world whereby we do very minimal surgery. It's called laparoscopic surgery. We make very, very small incisions on the donor to get the kidney.
Usafishaji wa figo hugharimu shilingi 76,000 kila mwezi, na wakati gharama hii inalipwa na NHIF, wagonjwa wengi hupoteza ajira kutokana na kutakiwa kuwa hospitali takriban mara mbili kwa wiki.
The burden is the cost of medicine. The medicine is very expensive.
Unfortunately, NHIF, which is now been replaced by the SHIF, is concerned, they have not been covering the cost of the medications post-transplant.
Daktari Charles Waihenya, mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi, anasisitiza umuhimu wa kutambua mapema na kutibu magonjwa ya figo. Ben Kerera, K24, Nairobi.